Msifikiria kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta anampenda sana mtu wa kitendawili. Hawezi kumpenda. Kwanza mimi hata sidhani anaweza kupenda mtu yeyote. Kwa sababu gani? Kama hakuweza kumpenda huyu William Ruto ambaye walikuwa wanavaa shati za white, ambao walikuwa wanavaa tai za red ambao zinafanana, itawezekanaje ampende yule mtu wa kitendawili ambaye alikuwa anamtusi anamuita Mguruki? Mimi ile kitu mimi nimefuatilia nikaona ni ya kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta amemtizama huyu Tinga kitendawili, akaona kwamba kitendawili amepoteza network, ameanza kuchanganyikiwa na hataki kuacha urais kwa mtu ambaye ako sober. Anataka kuachia mtu ambaye amechanganyikiwa, ndio iwe yeye ndio ana control hii serikali ambayo itakuja next time. Na ndio sababu unaona yeye anafuatilia sana, iwe ni yeye atachagua nani atakuwa deputy, ndio iwe pia ni serikali yake. Jambo la mwisho ni kwamba tangu mtu ya kitendawili aingie kwa serikali yetu, uchumi wetu umezorota na umeharibika. Bei ya mafuta ya kupika lita moja ilikuwa 160 kabla ya mambo ya handshake. Wakati huu mafuta ni 360. Bei ya petroli ilikuwa 96 shillings. Sasa petroli lita moja ni 130. Bei ya unga ilikuwa 90 shillings. Sasa unga ni 130 shillings. Bei ya gas ilikuwa 600 kwa mtungi. Sasa bei ni 1600. Mimi nashangaa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akitaka kutuambia aachie mtu ambaye ataendeleza legacy yake ati ni kitendawili, ili hali hii uchumi imezorota akisapotiwa na huyu kitendawili. Na hivyo ni kusema ya kwamba hakuna legacy ambayo itaendelezwa na mtu ya kitendawili, kwa sababu hiyo legacy iliharibiwa tangu mambo ya handshake. Mimi nawaomba Wakamba wenzangu tuungane pamoja, tutengeneze hii serikali, na mkumbuke hatutengenezi serikali ya William Ruto. Tunatengeneza serikali pamoja na William Ruto, pamoja na Senator Muthama, pamoja na Weta, pamoja na Musalia, pamoja na Kawaya, pamoja na huyu Mbai. Ni serikali tunatengeneza sisi pamoja, ndio tuwe na usemi katika hiyo serikali.